Asante kwako wewe ambaye unaendelea kufuatilia Uhondo TV. Karibu Uhondo Updates. Jina langu ni Emmanuel Chazi. Malinzi na wenzake njia panda, unaweza kusema vigogo wa shirikisho la soka Tanzania TFF, akiwemo aliyekuwa rais wake Jamal Malinzi na wenzake wapo njia panda kutokana na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kushindwa kuwasomea hukumu yao kwa mara ya tatu katika kesi inayowakabili ya utakatishaji fedha. Washtakiwa hao ambao wako rumande kwa zaidi ya miaka miwili wapo njia panda wakisubiri kujua hatima yao kama ni kifungo au kuachiwa huru baada ya kusogezwa kwa siku 6 za kusomwa hukumu hiyo hadi Disemba 11 mwaka huu 2019. Kwa mara ya kwanza mahakama hiyo ilipanga Oktoba 25 mwaka huu kusoma hukumu hiyo, lakini ilishindikana kwa sababu hakimu aliyekuwa anasikiliza kesi hiyo Maira Kasonde kuhamishwa kituo cha kazi. Novemba 7 mwaka huu mahakama hiyo pia ilishindwa kusoma hukumu kwa sababu hakimu Kasonde licha ya kuhamishwa kituo cha kazi pia hajamaliza kuandika hukumu hiyo. Leo Disemba 5, 2019, upande wa mashtaka ukiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon amedai mbele ya hakimu mkazi mkuu Janet Mtega kuwa kesi hiyo ilipangwa kwa ajili ya hukumu. Amedai shauri hilo lilikuwa mbele ya hakimu Kasonde ambaye amehamishwa, hivyo anaomba mwongozo wa mahakama hiyo kama itasoma hukumu hiyo wao wapo tayari kuipokea. Wakili wa utetezi Nehemia Nkoko alidai kwa upande wao pia wapo tayari kupokea hukumu hiyo. Baada ya kueleza hayo, hakimu Mtega alisema bado hajapangiwa kusikiliza shauri hilo wala kusomwa hukumu hiyo, hivyo aliahirisha kesi hiyo hadi Disemba 11 mwaka huu kwa ajili ya kutolewa hukumu. Mbali na Malinzi, washtakiwa wengine ni katibu mkuu wa TFF Mwesigwa Celestine mwenye umri wa miaka 46, mhasibu wa TFF Nsiande Mwanga mwenye umri wa miaka 27, karani wa TFF na Flora Rauya, ambapo kwa pamoja wanakabiliwa na mashtaka 20. Katika kesi hiyo ya jinai namba 213 ya mwaka 2017, washtakiwa wanakabiliwa na mashtaka yakiwamo ya kula njama, kugushi, kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu na utakatishaji wa fedha wa dola za Marekani 173,335 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 43 za Kitanzania. Washtakiwa hao wapo rumande kutokana na mashtaka yanayowakabili kutokuwa na dhamana, isipokuwa mshtakiwa Flora ambaye yupo nje kwa dhamana. Endelea kufuatilia Uhondo TV. Jina langu ni Emmanuel Chazi.